Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 8, tulikuwa tumeishia pale ambapo ilikuwa ni kawaida kwa Mbasi na Tije kuleta tabasamu kwenye nyuso za watu anapokuwa anafanya maonyesho yake. Watu walifurahia kiini macho hicho pamoja na vichekesho vya msanii huyo. Usiku ambao alikuwa anafanya onyesho hilo, hata Maki Mira ni na vijana wake walikuwa wanatizama kupitia runinga. Na vile maonyesho yake alikuwa anazingatia maadili, familia nyingi zilikuwa zimekaa pamoja kufurahia kipaji hicho cha kijana huyo. Huu ni wakati ambao Mbasi na Tije alikuwa kwenye kilele cha mafanikio yake. Alitazamwa na asilimia 31 ya wananchi nchi nzima kupitia YouTube channel yake. Mbele ya watu 164 waliokuwa humo ndani, Mbasi na Tije alikuwa amefanya mazingaombwe kwa kiwango cha juu na kufurahisha nafsi za watu. Wakati kila mmoja alikuwa anamtizama jukwani hapo akiamini hiyo ndo siku ambayo msanii huyo atawafurahisha zaidi. Nyuma ya jukwaa hilo kulikuwa kumeandaliwa kifo chake. Mbasi na Tije alitakiwa kufa akiwa anafanya onyesho lake hilo. Wauaji walikuwa wanataka kumuua mbele za watu waliokuwa wanashuhudia onyesho hilo. Maskini mtoto wa watu hakuwa anajua chochote kinachoenda kutokea dakika chache mbele. Aliendelea kufanya kazi yake huku akitabasamu. Kishindo cha kwanza cha mtu kuanguka jukwani hapo kilisikika. Ulikuwa ni mwanzo wa usiku mbaya kwenye macho ya watazamaji wa onyesho hilo la mazingaombwe. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Baki na mimi katika mwendelezo wa simulizi tamu iitwayo Watatu wa Mwisho. Mtunzi George Daktari ya Siara, director ni kutoka Simulizi Mix, na ambaye anakusimulia mkasa wa kusimua. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up, WhatsApp ni 0677 062 012. Na pamoja msikilizaji kujua mengi yaliyojiri katika simulizi hii, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa msimu wa kwanza, lakini msimu wa kwanza unavyoisha basi unaanza msimu wa pili. Twende kucheki nini kilijili katika onyesho hili la mazingaombwe. Dakika moja kabla ya kishindo cha mtu kusikika kwenye jukwaa hilo, Mbasi na Tije aligundua anahitaji poda ili kufanya jambo lake jukwani hapo. Hakuwa anapenda sana kuwatuma wasaidizi wake, ila leo ilikuwa ni show kubwa iliyokuwa inamtaka kubaki jukwani kwa masaa 4 mfululizo. Masaa 3 na dakika 20 zilikuwa zimeshasogea. Uchovu ndio ulimfanya amtume Gizombo akachukue poda kwenye mabegi yao. Jukwani alibaki yeye na Tito wakiendelea kuandaa mchezo wa mwisho kuonesha jukwani hapo. Gizombo alipoenda nyuma ya jukwaa hilo kilipokuwa chumba cha maandalizi, alipigwa na butwa kuwakuta wanaume wawili ambao walikuwa wamevaa mavazi ya rangi nyeusi na vinyago vilivyokuwa vimeficha sura zao. Gizombo alirudi nyuma, alijigonga kwenye kifua cha mtu mrefu. Alitaka kupiga kelele na kuomba msaada, lakini mwanaume huyo mrefu na mwenye mwili mpana alimkaba na kumziba mdomo. Haraka sana mmoja kama amechomoa kisu chenye urefu wa inchi 10 na kukizamisha kwenye tumbo la Gizombo. Gizombo alipata maumivu makali sana wakati kisu hicho kikiwa kimechomekwa na kuchomolewa. Alikizamisha tena na kukichomoa. Alifanya hivyo mara 5. Tumbo la Gizombo lilikuwa litamaniki. Alikuwa amekabwa kwa nguvu mpaka amekosa pumzi. Hakuwa mtu wa mazoezi kwamba angeweza kushindana na mikono imara na yenye nguvu ya mtu huyo. Gizombo alifia kwenye mikono ya mtu huyo, huku huyo mtu akimnyanyua Gizombo na kwenda kumtupa jukwani. Alimtupa kama kiroba cha mchele. Watazamaji walizani kwamba ndo onesho la mwisho linaanza. Walipoona Gizombo amelala huku akiwa anatokwa na damu nyingi baada ya kutupwa chini na mtu aliyekuwa amevaa kinyago, walitahamaki. Mtu akachomba sana kumnyoshea Mbasi na Tije. Kijana watu alikuwa amepigwa na butwaa na kusimama akiwa ameachama tu kinywa wazi. Alipigwa risasi 6 zilizozama kwenye kifua chake. Ukumbini pakawa patoshi kwa namna ambavyo kila mmoja alikuwa ametoka mbio kuokoa roho yake. Walinzi waliokuwa ndani ya ukumbi huo hawakuwa na bastola wala bunduki, uzembe wa hali ya juu sana. Walinzi 6 waliokuwa na silaha za moto walikuwa kwa nje na wao wasingeweza kuingia kwa wakati kwa sababu walitoka kusukumana mlangoni hapo. Mmoja wa wanaume hao aliingiza mkono mfukoni na kutoa pini, akasogea mpaka ulipokuwa mwili wa Mbasi na Kije. Kijana huyo alikuwa bado hajakata roho. Alikuwa na hema kwa tabu sana na alionekanika kuwa kwenye maumivu makali sana. Alimgeuza kichwa kisha kama amempachika pini hiyo kwenye midomo yake. Ilitaka mtu mwenye roho ngumu sana kuweza kufanya kitu kama hicho. Wakati mtu akiwa anainuka na kuondoka, aligundua Mbasi na Tije alikuwa ameibana kamba ya kiatu chake kwa vidole viwili. Na huo ndio ulikuwa ni wakati ambao kijana huyo alikuwa anakata roho. Mbasi na Kije alikufa akiwa ametabasamu.
Kazi ilibaki kwa wauaji hao kutoka nje ya jengo hilo. Walinzi wenye silaha za moto walikuwa wameanza kushambulia wakiwa mlangoni. Mlango waliokuwa wamekuja nao ndio mlango ambao walitoka nao. Upande huo kulikuwa kuna mwanaume mmoja alikuwa amevaa kiraia lakini akiwa anawashambulia kwa kutumia AK-47. Kwa ilikuwa ni jambo dogo sana. Kila mmoja alikamata bunduki yake. Majibizano ya kurushana risasi yalikuwa yamepamba moto. Msamaria mwema mambo alipokuwa magumu alikimbia akiwa amepata jeraha la risasi iliyokuwa imemchuna kwenye mbavu. Lilikuja gari jeusi kwenye ubavu likiwa limeandikwa 1898 898. Watu hao waliingia humo ndani na kuondoka eneo hilo baada ya kutimiza azima yao ya kumua Mbasi na Tije. Tito alikuwa ni wa kwanza kurudi ukumbini hapo na kwenda kumtikisa rafiki yake huyo. Mbasi na Tije alikuwa kimya na tabasamu lake usoni. Alikuwa ni kama mtu ambaye anayemfanyia mzaha, ila kiukweli hapa ulikuwa ni mwili tu. Tito alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa namna jinsi alivyokuwa anapiga kelele. Aliinuka hapo na kwenda kwenye mwili wa Gizombo. Macho yake yalipokuwa ametua kwenye mwili wa Gizombo, aliishiwa nguvu. Ghafla alikuwa anahisi kizunguzungu na mwisho wa siku alianguka chini na kupoteza fahamu. Ulikuwa ni usiku mbaya zaidi ndani ya ukumbi wa Mbasi na Tije aliaga dunia akiwa anafanya kile anachokipenda kukifanya zaidi. Basi wakati upande mwingine, wakati Mbasi na Tije anapigwa risasi jukwani alipokuwa anafanya onesho lake, Mark Milan Cornet alikuwa ametoka kwenye chumba walichokuwa wanatazama onesho hilo. Mark Milan Cornet alikuwa yuko nje anazungumza na simu. Mkewe alimpigia simu kumjulia hali mumewe. Alizungumza na simu hiyo huku akiwa analizunguka jengo kubwa la ghorofa la Melina. Alishtuka baada ya kumuona Arashima akija kwa kasi kweli kweli. Alikata simu ili mkewe asisikie chochote kile ambacho angeambiwa hapo. Arishimaya hakuongea chochote kile, alimshika mkono na kuingia naye tena ndani. Mark Milan Cornet alikuta vijana wote walikuwa wamesimama kutazama kilichokuwa kimetokea ndani ya dakika tatu. Wauaji walikuwa wameshafanya yao na sasa walikuwa wako nje wakitupiana risasi na wasamaria wema. Kamera haikuficha kitu, ilionyesha wazi kabisa gari lilikuwa limeandikwa Want likiwabeba watu hao watatu na kuondoka nao. Hawa ni watu wa Durango, ni binadamu wasiopigika. Wanaingia sehemu yoyote ile kufanya kile walichokuwa wametumwa kufanya. Ni watu wenye uwezo wa daraja la juu kwenye kufanya kazi hii. Hisia zangu mara nyingi waga zinaniambia kwamba hawa ni wanajeshi waliofuzu mafunzo magumu sana. Sijawahi kusikia mtu wa Durango amefariki hata mmoja. Dennis Viduka alikuwa ameongea kwa anarudisha nyuma video ambayo ilikuwa imeonyesha watu hao watatu wakiwa hapo kwenye majibizano ya risasi dhidi ya walinzi na yule msamaria mwema. Tunatakiwa kufika eneo la tukio sasa hivi. Tunahitaji kupata baadhi ya maganda ya risasi, yatatusaidia sana kwenye uchunguzi. Mark Milan Konde aliongea hivyo. Takaragawa na Sumango walitoka haraka sana. Baada ya dakika mbili mungurumo wa pikipiki ulisikika wakati wale wakiwa wanaondoka kwenda eneo la tukio. Naona wazi tumechelewa sana. Hawa watu wote watakufa na baada ya hapo ndipo watakaponifuata mimi. Mimi nitakuwa ni wa mwisho kwenye orodha. Kiukweli natamani kuokoa hata watu wawili kwenye orodha hii. Mark Milan Konde alikuwa ameongea huku machozi akiwa yanashuka kwenye mashavu yake. Alipatwa na huzuni kubwa sana moyoni mwake kuona mwili wa kijana mdogo Mbasi na Tije ukiwa jukwani bila msaada wote ule. Mark Milan Koneti alijua fika Mbasi na Tije hakustahili kufanyiwa hiki alichofanyiwa. Na haya yote ni madhara ya vyombo vya usalama kuto kuchukua hatua kali dhidi ya kundi la Want. Wakati mbaya wa kundi la Want ulikuwa unakuja hapo mbeleni, machozi ya Mark Milan Koneti waga yaendi bure. Moto unawajia. Basi bwana, upande wa Christopher Butila kuwa mbali na ukumbi wa Solomon 3, ukumbi ambao Mbasi na Tije alikuwa anafanya onesho lake la mwisho kwenye maisha yake. Sigara yake ilikuwa ikiteketea taratibu kabisa kwenye midomo yake, wakati ambao kijana aliyekuwa amesimama nyuma yake akingoja kusikia chochote kutoka bosi huyo. Mtu wa kwanza ameenda chini. Usiku huu wanatakiwa kufa watu wanne. Kisha kesho asubuhi watakufa wawili na mchana atakufa mmoja. Baada ya hapo tutakuwa tumebakisha mtihani dhidi ya watu watatu wa mwisho. Na wao hawatakuwa na siku nyingi za kuishi. Baada ya hapo haya yote atasingiziwa rais. Na sisi tutaweka nguvu kubwa kwenye hilo mpaka wananchi waamini mhusika wa yote mauaji ni yeye. Kila kitu kitaharibika kwenye maisha ya Wedu. Na huo ndio utakuwa ni wakati wake kurudi na kuja kunipigia magoti. Christopher Butila alipiga hesabu zake nyepesi sana. Kwenye fikira zake alikuwa anamuona rais akiwa amempigia magoti, fikira ambazo zilikuwa zinamfanya atabasamu mwenyewe kila mara. Nani anafuata? Nasubiri taarifa za watu wawili walioenda kwa Katinako. Nadhani muda sio mrefu nitapata taarifa nzuri kutoka huko.
Waambie kila kitu kifanyike kama kilivyopangwa. Siwezi kuvumilia uzembe wa aina yoyote ile. Usiwe na wasiwasi kiongozi. Christopher Butila alikuwa ameingia ndani ya gari. Dereva wake aliondoka haraka sana eneo hilo. Mtu alikuwa anafuata kwa maelezo alikuwa ni Katinako. Bila huruma walikuwa wamefanya mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Basi jioni ya siku hiyo mvua haikunyesha kabisa, hivyo watu wengi walikuwa wanahitaji kutoka kwenda kuonana. Anna Winga Katinako alikuwa maarufu kwa namna ambavyo alikuwa anachukuliwa kama shangazi wa taifa, mwanamke wa heshima, na matendo yake yalikuwa ni mfano kwa wasichana na wanawake wengi ambao walikuwa wanamuona kama muongoza njia. Licha ya kuwa alishaishi duniani kwa zaidi ya miaka 46, Anna alikuwa bado anavutia na uzee ulionekanika kuwa mbali na anaposimama yeye. Mrefu mwenye futi zake 6, ngozi nzuri ya maji ya kunde, macho yake ya duara na midomo mipana kiasi aliyokuwa amejaliwa viliongozana pamoja na shepu ya kibantu na miguu ya bia kumfanya kufaa kabisa kuwa shangazi wa taifa. Na uzuri huo wa Anna, wanaume wengi walimuogopa, hata wenye pesa na hadhi zao pia. Alikuwepo mmoja mwenye ujasiri, na ujasiri wake ulitokana na kusoma pamoja na Anna kwenye elimu ya chuo kikuu. Anna Winga Katinako hakuwa ameolewa, alikuwa na mahusiano ya siri sana na waziri wa nishati Dr. Alex Boso. Mahusiano yao ni ya muda mrefu, kwani hata watoto wawili wa mwanamke huyo baba yao mzazi alikuwa ni Alex Boso. Majira ya saa 1 usiku Anna alikuwa jikoni akiwa anasaidiana na msaidizi wake wa kazi za ndani kuandaa chakula cha usiku. Ujumbe uliingia kwenye simu yake, alipofungua na kusoma alitabasamu. Alifuta mikono yake kwa kitambaa safi kisha akawa amechukua simu na kutoka jikoni. Mbona imekuwa ghafla sana, unataka kuniona? Anna alikuwa ametuma ujumbe huo kwa kitabasamu mwenyewe. Ni wazi mtu aliyekuwa amewasiliana naye alikuwa anamfurahisha sana. Sio mimi, ni moyo ndo nataka. Nilikuwa nimetulia tu hapa ila nikaanza kuhisi hii hapa hali. Ujumbe kutoka upande wa pili ulikuwa umeingia kwenye simu yake na kumfanya Anna kuziba mdomo wake kama mtu alikuwa anajizuia watu wasione namna alivyokuwa anafurahi. Umekuwa ni mwanaume bora sana kwangu zaidi ya miaka 11 sasa, ila bado unaendelea tu kuwa na maneno matamu sana kwangu. Sidhani kama eti mpaka sasa hivi wanazaliwa wanaume kama wewe. Hata wewe pia umekuwa hivyo hivyo. Miaka 11 na bado najibu ujumbe wangu ndani ya sekunde 10. Hii ni bahati. Vijana siku hizi wanachokana ndani ya miezi 6 tu, na ndio maana wanashindwa kufurahia mapenzi yao. Mimi na wewe tunafurahia pamoja kwa sababu kila siku tunawasiliana kama vile ndio mara yetu ya kwanza kukutana. Nakupenda Ale. Nakupenda sana mwanaume. Nakupenda Ani. Naomba usichelewe, maana moyo namna jinsi unavyodai kukuona ni kama konda anayedai nauli ya abiria anayekaribia kushuka. Uishi maneno hata siku moja ni wewe mwanaume. Maneno yangu kwako yataisha siku ile ambayo nitakuwa nimefumba kinywa changu na siwezi kuzungumza chochote kile. Hapo sitakuwa na cha kukuambia mpaka pale nitakapokutana nawe kwenye maisha mengine. Ila kwa sasa hivi nitatamka kwako kila neno zuri ambalo litafanya utabasamu na tabasamu lisije kuchanua kwenye uso wako. Wewe ni mwanamke mzuri sana ni. Anna Winga Katinako na Dr. Alex Boso walikuwa kwenye dunia yao bana. Anna alikuwa amesimama ameegemea ukuta, binti yake alikuwa ameshakatiza mara mbili mbele yake lakini hakumuona hata mara moja. Mawazo yote yalikuwa hapo kwenye simu ambayo ilikuwa ikimfanya kutabasamu mwenyewe. Kama umewahi kusikia popote pale mapenzi ya siri sio matamu, basi nikwambie usije ukayapa nafasi masikio yako kusikiliza tena huo uongo. Mapenzi yote ni matamu, hasa unapokuwa penzini na mtu sahihi. Mtu sahihi atakufanya ufurahie mapenzi kwenye hali yoyote ile. Na ndio maana wapo watu masikini sana na wanafurahia mapenzi kuliko watu wenye pesa na wanaojiweza kiuchumi. Wao wanaamini mapenzi ni maridhiano ya mioyo miwili iliyopendana na wala si pesa na zawadi yenye thamani. Wapo watu ni walemavu na wanafurahia mapenzi kuliko wengine wasiokuwa na ulemavu. Furaha ya mapenzi yao ni kubwa na inalindwa na imani ya kwamba mapenzi ni maridhiano ya mioyo miwili na sio muonekano wa mtu. Jipe nafasi upate mtu sahihi alafu rudi tena kuja kusikiliza hapa. Hakika utatabasamu kama anavyofanya Anna. Anna Winga Katinako na Dr. Alex Boso walikubaliana kukutana kwenye daraja la Profesa Dionisi Magobi, moja kati ya madaraja makubwa ya mto Msimbazi ambao umekatiza kwenye sehemu kubwa ya jiji la Zuri. Anna aliingia bafuni akaoga na kutoa jasho ambalo alipata jikoni wakati akiandaa chakula. Alifanya chaguzi nzuri ya nguo ndani ya kiuno chake wala hakukinyima cheni ya dhahabu iliyokuwa inang'aa kweli kweli. Alivaa gauni jeusi, gauni zito jeusi na koti lake jeupe lenye manyoya kutokana na hali ya hewa kuwa ya baridi kidogo. Alijipendezesha zaidi usoni na la mwisho kabisa ilikuwa ni kunukia vizuri kwa marashi yake ya gharama kubwa sana. Wanaume waliokuwa wanamuona Anna walikuwa na haki ya kufikiria namna jinsi alivyoumbwa akaumbika, halafu anajua mpaka namna ya kustiri mwili wake. Anna alitoka akiwa hana wasiwasi na chochote kile kinachoenda kutokea huko. Alijua ulikuwa ni usiku mzuri wa kukutana na mwanaume anayempenda, tena walikuwa wanaenda kukutana kwenye eneo wanalolipenda zaidi kukutana. Usilolijua sawa na usiku wa giza, Boni Tigeze Durango na mdunguaji hatari walikuwa ndani ya gari iliyokuwa mita 50 kutoka ilipokuwa gari ya Anna Winga Katinako. Walimfuata taratibu ili kwenda kukamilisha safari ya maisha yake. Anna hakujua anafuatwa na kifo mgongoni kwake. Kwenye maombi yetu tusiache kumwombea Anna Winga Katinako. Embu tupumzike kidogo hapa, kisha tunaendelea na sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu Watatu wa Mwisho. Fanya maombi kwa ajili ya Anna Katinako. Tumerejea na tunaendelea na simulizi yetu msikilizaji, tukiwa tupo katika sehemu ya 9, burudani inaendelea. Dr. Alex Boso na Anna Winga Katinako wote walikuwa wanapenda sana kwenda kwenye daraja la Profesa Dionisi Magobi. Daraja la Dionisi Magobi linajulikana kama Ravu Point. Ni daraja refu na la kisasa linalounganisha eneo la katikati ya jiji na maeneo mengine. Daraja la Dionisi Magobi lilikuwa ni maarufu kwa taa zake na ua lake la upendo. Ilikuwa ni moja kati ya alama za jiji la Dazul. Watu walipokuwa wanaziona taa za daraja hilo, walikuwa wanajua moja kwa moja tumefika Dazul, mji mkuu wa nchi ya Tanzania. Paliitwa Love Point kwa sababu wapendanao wengi walikuwa wanaenda kwenye daraja hilo. Walipendelea kutembea kwa pamoja wakiwa wameshikana mikono huku wakiwa wanapigwa na upepo wa bahari. Anna na Alex baada ya kupotezana miaka mingi toka walipokuwa wamesoma chuo kikuu pamoja, walikutana kwenye daraja hilo na ukawa ndo mwanzo wa maisha yao ya mahusiano ya siri. Baada ya mvua kunyesha wiki nzima na kuwazuia watu kuonana, siku hiyo anga lilikata, hivyo watu waliona nafasi ya kuonana ndio hiyo. Alex Boso alikuwa ni wa kwanza kufika darajani hapo. Aliegesha gari yake upande wa pili wa daraja hilo. Alikuwa amevaa nguo za kujitanda na kujificha ili watu wasimshtukie kwamba ni waziri huyo. Dr. Alex Boso alikuwa ni maarufu kwa sababu hivi sasa umeme ulikuwa haukatiki nchini Tanzania. Ni yeye mwenye wizara hiyo, hivyo kila mtu alikuwa anasema umeme wa Boso hauzimi. Hivyo akawa ni maarufu kupitia umeme kuto kuzimika kabisa ndani ya nchi hiyo. Nchi nzima ilimtambua waziri Dr. Alex Boso kupitia umeme kuto kukatika kabisa nchini Tanzania. Akiwa hapo aliona watu wawili wakiwa na mavazi ya rangi nyeusi wakija upande wake. Alipata wasiwasi sana, lakini aliamua kujikaza. Kama angejua basi angewakimbia kabisa. Watu wawili ambao walikuwa wamevaa suti nyeusi na miwani ya rangi hiyo hiyo walipomfikia, mmoja alimkaba Dr. Alex Boso akaomba wasimfanyie kitu kibaya, wachukue wanachokitaka ila wasimfanyie kitu kibaya. Pa pa pa. Sauti ya bastola ikitoa risasi zake ilisikika baada ya walinzi wa daraja hilo kujaribu kuja eneo hilo. Mlinzi aliyekuwa mbele alipigwa risasi na kwenda chini mzima mzima. Mwenzake aliyekuwa nyuma alijitahidi sana kujificha na risasi hizo ziliishia kwenye machuma ya daraja hilo. Walikuwa wauaji na walikuwa wamefika hapo kuja kutimiza kile walichokuwa wametumwa kufanya. Jamaa alimkaba kwa nguvu waziri huyo mpaka haja kubwa na ndogo zote zikamtoka. Kwa ukatili mkubwa, mtu huyo akiwa amelegea na vidole vyake vikiwa vinatetemeka, muuaji huyo alikamata kichwa kwa nguvu na kukizungusha kwa nguvu. Waziri Dr. Alex Boso alifia kwenye mikono ya mtu huyo. Kwa kuwa walikuwa kwenye njia ya waenda kwa miguu, alibeba begani na kwenda kutupwa kwenye barabara ya magari. Kama ilivyo kawaida, mmoja alizama mfukoni mwake akatoka na pini na kubana mdomoni mwa maiti ya mtu huyo. Gari nyeusi yenye nembo ya jina Wanted ubavuni iliingia kwenye daraja hilo kwa kasi. Wawili hao waliingia kwenye gari kisha gari ikaondoka kwa kasi kweli kweli. Maiti ya mlinzi ilikuwa iko chini na maiti ya waziri Dr. Alex Boso ilikuwa sakafuni. Mlinzi alianza kupiga kelele kuomba msaada. Wenye gari walikuwa wamesimama na ndani ya dakika chache tu eneo hilo lilikuwa na watu wengi sana. Jeshi la polisi likawa limefika darajani hapo muda mmoja na Anna Winga Katinako aliweza kuliona gari ambalo waziri Dr. Alex Boso alikuwa analitumia kwa siri likiwa upande wa daraja. Alishuka kwenye gari kwa sababu daraja zima lilikuwa limefungwa na jeshi la polisi. Watu walipita kwenye njia za waenda kwa miguu pekee. Moja ya vitu alivyokuwa anaviogopa sana Anna ni matukio ya ajali kama hayo. Hivyo hakutaka kujua nani yuko chini hapo. Alitoa simu yake na kuanza kupiga simu kwa bosi wake. Simu iliita mpaka ikakata.
Haikuwa kawaida yake simu kuita namna hiyo. Alipiga tena akaona inaendelea kuita tu. Alipata wazo pengine mtu huyo atakuwa amelala ndani ya gari kwa sababu yeye alichelewa kwa zaidi ya dakika 40 kufika hapo. Alitembea haraka mpaka lilipokuwa gari. Wakati analiendea gari hilo, ghafla gari mbili za jeshi la polisi zikawa zimefika na kumshtua sana. Gari hizo ziligongana na gari la kubeba wagonjwa mahututi. Ana aliogopa kwa wingi wa askari wa jeshi la polisi waliokuwa wamefika eneo hilo wakiwa na silaha za moto. Simu yake ilianza kuita mkononi mwake na hiyo ndo ilikuwa imemshtua sana kutoka kwenye kuwashangaa askari hao. Mpigaji wa simu alikuwa ni kipenzi chake Boso. Alipokea simu kwa akiwa anaangaza macho yake ilipokuwa gari. Ajabu, sauti ya viatu vya watu wakiwa wanasogea eneo hilo ilikuwa inasikia kwenye simu muda ambao yeye alikuwa anasema hello. Alipogeuka nyuma alishangaa sana kumuona kamanda wa jeshi la polisi akiwa na simu mkononi. Alihisi miguu yake inaisha nguvu alipoona gari la wagonjwa mahututi likiwa linaondoka kwa kasi eneo hilo. Kamanda huyo alimgusa begani na kumpa pole. Anawinga Katinako alihisi kuchanganyikiwa kwa taarifa ambazo alikuwa amepewa na kamanda huyo wa jeshi la polisi. No, no, no! Ana alipiga kelele na kulia kwa uchungu, miguu ilimwisha nguvu na kujikuta akiwa anakaa chini akilia na kugaragara. Askari wa kike wawili waliofika eneo hilo walikuwa wanahitaji sana kumtuliza, lakini alikuwa hatulii. Alikuwa analia kwa uchungu sana. Tukio liliwachanganya, hakuna ambaye alikuwa anakumbuka kama Anna Winga Katinako alikuwa ni shangazi wa taifa. Upelelezi uliendelea kuchukuliwa eneo hilo. Kilio cha Anna Winga Katinako kilimsikitisha kila aliyekuwa anasikia. Analiinuka na kwenda mpaka kwenye gari lake. Alipoingia upande wa dereva na upande mwingine aliingia askari wa kike. Ana kujali askari huyo kuingia kwenye gari yake, aligeuza gari, lakini ghafla askari huyo alinamisha kichwa na ubongo uliochanganyikana na damu ulikuwa unavuja kwenye kichwa chake. Ana akili yake haikuwa sawa. Alihisi tukio ni kama vile anaota ndoto ya kutisha sana. Wakati huo risasi ilipenya kwenye kioo cha gari na kisha ikapenya kwenye shingo ya Anna, kisha ikapenya kwenye kiti alichokuwa amekalia na kwenda kunasa kwenye siti za nyuma. Haikutosha, risasi ya pili ikapenya kwenye paji lake la uso na kumfumua kisogo chake. Sauti ya gari ikipiga honi ilisikika wakati Anna alipokuwa ameegemea usukani wa gari hiyo. Mwili wake ulikuwa unatetemeka kwa dakika nzima kisha alitulia. Hapo roho ilikuwa imeshauacha mwili kwa maumivu makali sana. Huo ndio unyama uliokuwa unafanywa na Christopher Butila na kundi lake la Wanti wakishirikiana na Boni Tigeze Dulango. Hawakuwa na huruma kwa nafsi hizo zisizokuwa na hatia, nafsi ambazo hazikuwakosea jambo lote lile. Ulikuwa ni ubaya uliovuka kipimo cha mwanadamu wa kawaida. Hivi sasa walijivika roho ya kishetani kweli kweli. Mtu wa tatu kati ya wale 10 roho yake ilikuwa imeuacha mwili kwa maumivu makali sana usiku huo mmoja. Boni Tigeze Dulango walikuwa bado hawajamaliza na sasa ilikuwa ni zamu ya mrembo Cassian Daniel. Kumbuka hata waziri naye alikuwa ni maarufu kwa umeme wake ulio ambao ulikuwa katika ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo naye walikuwa wamepukutisha watu wawili kwa wakati mmoja. Jumlisha mwanamazingaombwe watatu walikuwa wameshakwenda. Sawa. Tumuongelee Cassian Daniel, alikuwa ni Miss Tanzania miaka 10 iliyopita. Mrembo huyo mrefu mweusi na aliyekuwa amejaliwa sura nzuri alikuwa maarufu zaidi nchini Tanzania kutokana na kujitolea sana kuwasaidia vijana wa kiume ambao alikuwa na mishemishe za kuwaingizia kipato. Kitu kilichokuwa kimemsukuma sana kufanya hivyo ni kifo cha kakake ambaye alikufa wakati akiuza maji katikati ya jiji. Kakake alifariki baada ya kugongwa na gari katikati ya barabara akiwa anauza maji ya baridi. Kilikuwa ni kipindi kibaya sana kwenye maisha yao. Cassian Daniel alisoma mpaka chuo kikuu kwa pesa ambayo kaka yake aliipata kwa kuuza maji. Kifo cha kakake kilimjia wiki mbili kabla ya mahafali ya dadake kwenye chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Kifo cha kakake kilimwachia msongo wa mawazo. Aliteseka sana Cassian Daniel. Alikuwa ni mtu wa kujifungia ndani na kusoma vitabu. Nje alikuwa akimwona mtu yoyote ambaye amebeba kitu, basi kumbukumbu za kakake akiwa amebeba ndoo iliyokuwa na chupa za maji ndani yake ilikuwa inamjia kichwani. Mwaka mzima ulipita na hayo ndio yakawa maisha yake. Maisha ya Cassian Daniel yaliharibika alipokuwa ameanza kujichanganya na marafiki zake. Wao wakamshauri akawanie taji la ulimbwende na kweli alilipata. Alipata sababu mpya ya kuendelea kuishi japo kaka yake alimkumbuka sana. Kitita kikubwa alichokuwa amekipata kwenye ushindi wa shindano hilo alikusanya pamoja na kiasi ambacho aliuza gari aliyopewa zawadi. Akafunga migawa ya kuuza ugali na nyama choma ya mbuzi ikipewa jina Biado. Miaka 10 iliyopita ndipo ilipofunguliwa migawa hiyo ya Biado ikiwa inauza ugali na nyama choma ya mbuzi. Kwa sasa hivi migawa hiyo ilikuwa 73 ikiwa imesambaa Afrika Mashariki kote. Kwenye migawa hiyo yote 73 alitoa ajira kwa vijana wa kiume tu. Kuanzia jikoni, wahudumu, watu wa kupeleka majumbani, Wahasibu mpaka wafanya usafi na wafanyakazi hao waliingia mtaani mwenyewe kwenda kuwatafuta. Wafanyakazi wa migahawa ya Biado walisifika kwa ukarimu na huduma bora sana. Ilikuwa nadra mtu kula kwenye mgahawa mmojawapo na asirudi tena. Kasiana Daniel aliingiza pesa akiwa kitandani na maisha yake yalikuwa ni ya gharama kubwa sana. Hoteli zote za kifahari ndani ya Tanzgal alikuwa ameshanusa harufu za mashuka yake. Kwenye hoteli ya kifahari iitwayo Hipro ndipo alipokuwa amelala usiku huo. Alishangaa sana kukosa usingizi baada ya kugaragara kitandani kwa zaidi ya masaa 3. Aliinuka kitandani akavaa bikini na sidili yake, alijifunga taulo kifuani na kichwani kisha akawa ametoka na kuingia kwenye lifti. Alipandisha mpaka kwenye ghorofa ya 14. Akatoka na kupandisha ngazi chache kwenda juu zaidi ya jengo hilo. Hapo kulikuwa kuna bwawa la kuogelea la watu maalumu kama yeye. Alivua mataulo yake na kuyaweka pembeni. Alitazama saa kwenye simu yake, ilikuwa ni saa 8 usiku. Aliweka simu yake pembeni kisha akajitupa kwenye yale maji. Alipenda sana mtindo wa kuzama kwenye maji na kupima uwezo wake wa kukaa ndani ya maji. Kupitia zoezi hilo, hivi sasa alikuwa na uwezo wa kukaa dakika 3 na sekunde 41. Akiwa amezama kwenye maji, eneo hilo lilivamiwa na mwanaume mwenye bunduki mikononi mwake, akishambulia kioo kilichokuwa ndio uzio wa maji ya bwawa hilo. Kioo hicho kilipukutika chote na maji kwa nguvu yalianza kwenda chini ya ghorofa hilo. Cassian Daniel alishtuka baada ya kuona maji yakiwa yanamvuta. Alifumbua macho lakini alikuwa ameshachelewa sana. Wakati akitaka kufanya chochote kile, tayari alikuwa ameshakuwa hewani anaenda chini kutoka juu zaidi ya jengo hilo. Kasiana alipotua huko chini hakupiga hata kelele, hakuomba hata maji ya kunywa. Ni roho yake tu ilikuwa imeacha mwili. Walinzi pamoja na watu wawili waliokuwa huko chini huko usiku mnene huo walimkimbilia, lakini alitisha namna jinsi ambavyo alikuwa amepasuka na utumbo wote ulikuwa huko nje, huku kichwa kikiwa kimepasuka kama kimekanyagwa na karandinga. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Boni Tigeze Dulango na vijana wake. Walifanya yote haya wakiongozwa na Christopher Butila. Want walishapitisha watu wao wafe ndani ya siku moja. Kazi ilikuwa inafanyika. Watu wanne ambao walikuwa wametakiwa kufa usiku huo walipokonywa wao na vijana wa Boni Tigeze Dulango. Matukio yao ya kutisha yalikuwa yanaendelea kwa kasi kabla vyombo vya usalama havijatoka chimbo kuja kuanza kuweka vikwazo. Baada ya Cassian Daniel, jina Ephraim Doku na Boniface Kodibe yalikuwa yamejipanga kwenye karatasi iliyokuwa mkononi mwa Boni Tigeze Dulango. Ephraim Doku ni mchezaji wa mpira wa miguu maarufu zaidi nchini Tanzania, akichezea timu ya Karamoja FC yenye maskani yake mtaa wa Karamoja ndani ya jiji la Zul. Karamoja FC ni miongoni mwa timu mbili kubwa nchini Tanzania. Ephraim Doku alikuwa pia ni mchezaji wa kutumainiwa wa timu ya taifa ya Tanzania. Mwenye kitu kilichompa umaarufu zaidi ni kufunga sana mabao akiwa na timu ya taifa. Umaarufu wake ulimuingiza kwenye orodha ya watu ambao walitakiwa kuuawa na Boni Tigeze Dulango. Basi bwana, mpaka inafika asubuhi Mark Milan Cornet akawa amepewa taarifa za vifo vya watu wanne kati ya 10 waliotajwa kwenye makala ile. Hali hii ilimpa wasiwasi mkubwa sana na kumfanya kumpigia simu Boniface Kodibe, lakini simu yake haikupokelewa. Nifanye nini? Nifanye nini ambacho kitakuwa na msaada wa haraka sana? E Mungu, nipe maarifa. Siwezi kukaa hapa na kuendelea kuona haya yanaendelea kutokea. Mark Milan Cornet aliongea mwenyewe akiwa amesimama mbele ya TV kubwa ambayo ilikuwa iko ndani ya chumba chake. Taarifa zilikuwa zinabadilishana tu, habari zote zilikuwa zimeshika vichwa vya habari siku hiyo ni vifo vya watu hao. Mauaji kwenye daraja la kituo cha mapenzi. Mbasi na Tije atoa furaha kubwa na huzuni isiyokuwa na kipimo kwa wapenzi wake. Bwawa la kuogelea limepora uhai wa mmiliki wa migawa ya Biado. Vichwa vya habari vyote vikubwa vilikuwa vinahusu mauaji yaliyokuwa yametokea ndani ya usiku mmoja tu. Mitandaoni watu walikuwa wamecharuka na kulijia juu jeshi la polisi, kwa nini linashindwa kufanya kazi yake ya msingi. Siku hiyo jeshi la polisi lilikuwa limeoga matusi ya kila namna kutoka wananchi. Watu hawakuogopa chochote kile dhidi ya jeshi hilo lililokuwa linaonesha uzembe mkubwa namna hiyo. Wakati anaendelea, Mark Milan Cornet alikuwa anawaza afanye kitu gani ili kuwavuta watu waje kwake, waachane na hao wengine. Alipata wazo la kuitisha mkutano na waandishi wa habari ili kuzungumza nao kuhusu watu wanne ambao wameuawa. Alitambua hilo litawavuta kwake wanti na wataacha kuwafuata wengine. Hakuacha kujiuliza pia kama watu hao watakuja kwake, je, atawaweza au ndio atakuwa amekialika kifo?
Alitoka na kwenda kuwashirikisha vijana wake wote, walikubali wafanye hivyo. Kwa mipango waliokuwa wamepanga, walikuwa na uhakika mtu yoyote wa wanti ambaye atasogea kwenye eneo hilo basi atakamatwa na kulazimishwa kuwataja wahusika. Mkutano wa waandishi wa habari ulipangwa kufanyika majira ya saa 5 asubuhi ndani ya ukumbi wa Solomon 3, ukumbi ambao Mbasi na Tije alifia akiwa anafanya onyesho lake la mwisho. Waandishi wa habari walianza kumiminika kwenye ukumbi huo na jeshi la polisi likawa limepeleka watu wa kazi wengi waliokuwa wamevaa kiraia kwenye eneo hilo. Kiumbe yote wa wanti ambaye atathubutu kusogea kwenye eneo hilo basi angenaswa. Mark alikuwa anaona kwamba huu ni mtego imara sana ambao wanti hawezi kunasuka. Kwani aliamini wanti na wao watataka kuitumia nafasi hiyo ambayo haiwezi kuja mara mbili. Hebu ngoja kwanza msikilizaji. Sawa. Tuko sehemu ya 9. SS Hilda Masinga alipigiwa simu saa 11 alfajiri. Ilikuwa ni simu ya mkuu wa kikosi cha SAS. Alipewa robo saa amefika ofisini. Kazi ya jeshi la polisi inataka utayari wa mtu muda wowote ule kwenye maisha yake ya kulitumikia jeshi hilo. Alivaa sare zake za kazi, akabeba silaha yake na vitambulisho vyake, alitoka kaingia kwenye gari na kuwahi kazini. Bado ilikuwa ni alfajiri, hivyo alifika kwenye ofisi ya kikosi cha SAS ndani ya dakika 35. SP Kajoka na Mona walikuwa ni watu wa kwanza kumpokea mwanamke huyo mwenye sifa kubwa ndani ya jeshi la polisi. Hakuwa sehemu ya SAS, ila mambo yaliyokuwa yanakuwa na tafulani namna hii basi alikuwa anaitwa ili kuongeza nguvu. Tayari tumeshafunga njia zote za kutoka nje ya mji, hivyo wauaji hawa wapo hapa pa mjini. SP Kajoka alimwambia SS Hilda Masinga ambaye alikuwa anatizama kinachoendelea kwenye TV. Mmeziba njia, vipi kuhusu bahari? Aliongea mwanamke huyo akionekana kukumbuka mwanya ambao waja wanaweza kutumia kuondoka. Natuma vijana wafike kwenye maeneo yote ambayo watu wanaweza kuazima boti huko. Sijui hata tumesahau namna gani hili swala. Spika Joka aliongea kwa kana pekua simu yake haraka sana akatafuta jina la mtu ampe majukumu hayo. Tukio la pili na tatu muda haukutunzwa ila unakadiriwa kabla ya saa 7 na dakika 26. Tukio la nne linatokea saa 9 kasoro. Wafanyaji wa matukio haya ni watu wa kutokea sehemu moja ila wamegawanyika kwenye makundi. Sehemu zote tatu kulikuwa kuna watu. Wakati huu anakufa hapa jukwani, tayari pale darajani kulikuwa kuna mtu alikuwa ameshajua atafanya kazi ya muda gani. Wakati kamanda wetu anapigwa risasi akiwa na huyu dada, tayari hotelini pale kulikuwa kuna mtu ambaye anapulizia dawa iliyokuwa imemnyima usingizi huyo mrembo. Sio jambo zuri kuliweka wazi kwa sababu jamii itaingia uoga na jeshi la polisi vazi lake linaenda kulitana kuchafuka sana kwa sababu raia wanaona kwa macho yao kila kitu. Hakuna mtu wa kuwalinda wao pamoja na mali zao. Tunazivaa sare hizi kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao. Watu waishi kwa amani. Sasa kama wanaanza kuishi kwa mashaka jeshi la polisi, tunatakiwa kujitafakari sana. Vifo vya namna hii ni mpango wa muda mrefu, hivyo tunatakiwa kuitazama kwa jicho la tatu idara ya upelelezi. Wameshindwa kunusa hatari iliyokuwa inaenda kutokea kwa watu hawa. Ina maana na wao kama raia wa kawaida walifurahia tu ile makala ila hawakujua imetolewa kwa ajili gani. Mimi naona muda unaenda. Nadhani kwamba tungetizama ni nini ambacho tunataka kufanya kwa sasa hivi kuliko kutoa lawama hapa. Matukio yachunguzwe kisha tuingie mtaani kuwatafuta watu. Kuna kila dalili wanaendelea kufanya hii kazi. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba risasi zilizotumika kwenye maeneo yote zilikuwa ziko mikononi mwa Tokoba. Hivyo atakuwa anajua nani alimpatia. Kwani Tokoba si alikuwa gerezani? Alitoka mwaka jana, msamaha wa rais ulipokuwa umepita. Jina lake lilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamesamehewa. Ndio maana niko hapa. Hatutakiwi kumfuata Tokoba. Tunatakiwa kumfuata mtu ambaye alikuwa amepitisha majina hayo. Wafungwa kama hawa huwaga wanatoka gerezani kwa michongo ya watu tu. Rais anapitisha majina ya watu 5,000 na miaka kadhaa. Unadhani kwamba rais anasoma majina kila jina? Au unadhani rais anasoma kila kosa la mtu na kuona kama unastahili msamaha? Hivyo hii waga inakuwa ni mipango ya mtu. Tumtafute mtu aliyekuwa amepitisha haya majina kwa mwaka jana. Yeye ndiye anajua jina la Tokoba limeingia vipi kwenye hii orodha wakati mtu huyo yupo kwenye kifungo ambacho hakina msamaha wala kupunguziwa adhabu. Una akili kubwa sana. Huyu ndiye atakayekuwa anajua ni nani aliyefanya mpango Tokoba akatoka nje. Na waliokuwa wamemtoa nje ndio wenye matumizi naye. Sasa hapo nimekupata. Haya, pekueni haraka sana tumjue ni nani aliyekuwa amehusika kwenye jambo.
SP Kajoka na Mona wao ndio walikuwa kwenye ofisi zao za kazi ndani ya Sazi. Licha ya udogo wa cheo cha Hilda Masinga, ila aliwatuma kwa sababu yeye huku aliingia kama kuongeza nguvu. Baada ya kupekua taarifa zilizokuwa mikononi mwao, waligundua Balozi Filipo Mavuba ndiye mtu aliyekuwa amefikisha karatasi ya majina kwa kamishna mkuu wa magereza. Balozi Filipo Mavuba alikalia kuti kavu dhidi ya jeshi la polisi. Alikamatwa nyumbani kwake na saa 3:30 ilitimu. Akiwa amekaa meza moja na maskari watatu ambao shida yao ilikuwa ni kujua jina la Evarist Kizigao Mwite Tokoba ni nani alikuwa ameliongeza kwenye orodha hiyo. Jeshi jembamba lilikuwa likimtiririka kwenye mwili wake wakati anajikaza na kukataa kujua chochote kile kuhusu kutoka kwa mtu huyo huko gerezani. Unafanya kazi kuwa ngumu sana. Ngoja tukupeleke kwa wenyewe wakakupe kitu ambacho nakitaka. SP Kajoka aliongea huku akionekanika kuwa na hasira sana. Wote watatu waliinuka kwenye meza na kutoka ndani ya chumba hicho. Waliingia wanaume wawili wakiwa wamejazia sana miili yao. Waliziba sura zao kwa kuvaa boshori ambazo zilikuwa zina matobo kwenye matundu ya macho, pua na mdomo. Hawa walifanya kazi kwenye vyumba vya mateso. Balozi aliwajua vizuri sana watu na ujio wao ulikuwa na maana kwamba alikuwa anaenda kuteswa. Kwenye kulinda silio alikubali kwenda kuteseka. Alifungwa vizuri kwenye kiti cha mateso. Mateso yalianza kwa balozi. Mwanzo aliona anaweza kuyamudu mateso, ila kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea ndivyo alivyoona kwamba hapana. Upana wa bahari haupimwi kwa mtu kupiga kasia. Jamaa hawakuwa na huruma baada ya kuona kila walichokuwa nakifanya balozi alikuwa ameuma meno yake na kujifanya nunda. Ililetwa nyundo ya kupondea vidole, mguu kabano na kifaa maalumu ili usitikisike. Kisha kidole kikawekwa juu ya chuma. Mwamba huyo alikiponda kidole kwa nyundo hiyo mpaka kikapondeka kabisa. Alipigwa nyundo kwenye kidole gumba cha mguu. Maumivu makali yalimfanya kulia kama mtoto mdogo. Balozi alibana mdomo wake wakati kidole chake kikiwa kama kinawaka moto baada ya kupigwa na nyundo na kikapondeka kabisa. Hapo hapakuwa mtu kumuonea huruma. Kwenye chumba kama hicho hata komando mwenye mafunzo anaweza kutoa siri. Watu hao walijua namna ya kuweza kuupa mwili maumivu. Mtu alikuwa anateswa humo ndani mpaka anasema ukweli. Watu walikuwa wanafunguliwa siri za moyoni kwenye hicho chumba. Ngumu kwa binadamu mwenye roho na mwili wa nyama kuendelea kushikilia msimamo wake humo ndani. Balozi Filipo Mavuba alikubali kusema ukweli. Wababe hao walipeleka taarifa kwa kiongozi. Kiongozi alitoa amri arudishwe kwenye chumba cha mahojiano. Balozi akarudishwa kwenye chumba hicho akiwa hawezi kutembea. Wote watatu walimkazia macho, walitaka jibu la nani alifanya hivyo. Kuna mbabe mmoja anaitwa Boni Tigeze Dulango. Ni yeye ambaye alikuwa amemchukua binti yangu mimi wa darasa la 6 na kumteka kwa miezi miwili. Nikawa nimekata tamaa ya kumuona binti yangu, ndipo alinitumia picha yake na kuniambia kwamba nitakapopata nafasi ya kupeleka majina kama hivyo basi niongeze jina la mtu huyo. Nitamani kukataa, ila ile ni damu yangu, nampenda sana binti yangu. Japo sikujua ni nani huyo mtu, ila nilikuwa tayari kufanya walichokuwa nakitaka ili nimpate mtoto wangu. Na kama taarifa alikuwa amepewa na mtu kutoka ndani kabisa ya Ikulu. Nilikuwa ni mimi ambaye nilikuwa nimepewa majina ya kuhakiki wafungwa wanaokuwa wanatolewa kwa msamaha wa rais. Basi hapo ndipo nilipokuwa nimeongeza na jina la huyo mtu. Najua rais hatagundua kwa sababu ni watu wachache sana ambao watakuwa na mjua mtu huyo kwa jina lake halisi. Bonitigeze Dulango, huyu kichaa anafanya sana mambo kama haya. Hivi kwa nini mtu anakuwa mharifu na anaishi kwa kujiamini namna hii? SP Kajoka alikuwa ameongea kwa hasira sana huku macho yake yakiwa yanamtizama kila mmoja aliyekuwa ndani ya chumba hicho. Sasa imemshinda huyu mtu na unajua kabisa anapoishi. Hasa hata kwenye tukio hili hapa mshindwe tena kumtia nguvuni. Mtakuwa mnastahili matusi yote yanayotokana huko mitandaoni. SS Hilda Masinga alimwambia SP Kajoka na Mona, ambao maneno haya yaliwaingia. Kikosi chao ndicho kilikuwa na majukumu ya kupambana na watu kama hao. Kuendelea kuwepo kwa watu kama hao kulikuwa kunaleta matukio ya kutisha na kuogofya sana kama hayo. Sasa walikuwa wanatakiwa kufunga mikanda na kwenda kupambana na Boni Tigeze Dulango bila kuogopa. Genge lake la kihalifu halikutakiwa kuwa na nguvu mpaka kufikia kiwango cha kufanikisha kazi ya kumua waziri wa nchi bila kuogopa. SP Kajoka na Mona alichukua askari wengine 16 walivaa mavazi maalum kwa ajili ya operation maalum. Walibeba silaha za maana kwenda kupambana na genge la Boni Tigeze Dulango. Siku hiyo kulikuwa hakuna kurudi nyuma mpaka mtu huyo apatikane. Saa 6:30 mchana magari ya Sazi yalikatiza jiji la Dazuri kwa kasi kweli kweli. Kila aliyekuwa anayaona alikuwa anajua huko unaenda kuwaka moto. Shughuli ya Sazi kila mmoja alikuwa anajua.
Matukio ya usiku na mwendo huu wa gari ulikuwa unaleta majibu kuwa huko waendako si kwema. Espe Kajoka na Mona waliamua siku hiyo kujitoa muhanga dhidi ya mbabe huyo. Magari ya Sazi yalionekanika yakitoka nje ya jiji. Safari ilikuwa ni kwenda kwenye poli ambalo linahisiwa kuwa ndio makazi ya Boni Tigeze Lulango. Basi bwana, upande mwingine wa simulizi yetu, Rais Wedu aliamka siku hiyo na ikawa ni moja kati ya siku mbaya sana kwenye maisha. Taarifa ya kifo cha waziri wa nishati wa nchi hiyo kilileta vuguvugu la maneno mengi sana. Kila mtu alikuwa ameongea lake mtaani. Kulikuwa na maneno mengi hasi yaliyomshambulia Rais Wedu. Na yote ni kwa sababu waziri aliyefariki alikuwa ni mwanasiasa anayependwa zaidi nchini humo. Rais Wedu alipofika hospitali ya taifa OM ya Olipa Madele mapema sana asubuhi hiyo, alishuhudia mwili wa kijana wake huyo. Haikuwa kawaida yake, ila leo alitembea na kundi kubwa la walinzi. Wakamlinda asije akashambuliwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanamshambulia kwa maneno huko mtandaoni. Uwepo wa pili uliokuwa umetolewa kwenye mdomo wa marehemu ulimfanya rais kujua moja kwa moja ni nani anayehusika na mauaji hayo. Dr. Alex Boso alikufa kifo cha kikatili sana. Shingo yake ilizungukwa na mikono ya mtu. Maiti yake ilitaka moyo wa ujasiri sana kuitazama. Rais Wedu alikuwa jasiri mno kuweza kusimama mbele ya maiti hiyo kwa zaidi ya dakika 10. Alipatwa na hasira kali sana ndani yake. Alijua fika mtu huyo alikuwa anafanya hayo ili kumkomoa baada ya kumzuia. Hakutaka kuendelea kusubiri hapo. Alitoka kwenye chumba hicho akitembea kwa mwendo haraka sana. Wakati akiwa anashuka ngazi za mwisho ili kutoka nje kabisa ya jengo kubwa la hospitali hiyo, gari la wagonjwa mahututi lilikuwa likipiga kona chake getini. Walinzi wa rais walizuia gari hilo kuingia hapo. Mlinzi wake wa karibu alimfuata na kumnongoneza kitu sikioni. Rais Wedu alifumba macho na kukunja ngumi. Aliuma meno yake kwa hasira kisha alianza kupiga hatua zake kwenda lilipo kwa gari hilo. Walinzi walimfuata na kusogea naye mpaka kwenye hilo gari. Walipoona rais amesogea hapo, kila mmoja alikaa kimya. Daktari ambaye alikuwa anazozana na walinzi hao muda wote alimtizama Rais Wedu kwa macho ya huruma sana. Ni nani yupo humo? Rais Wedu alimuuliza daktari huyo ambaye alionekanika kusita kujibu swali hilo mpaka alipokuwa ameguswa begani na mlinzi mmoja wa rais na kuambiwa ajibu swali la mheshimiwa. Ni mwili wa kijana Ephraim Doko. Amedondoka mazoezini na kupoteza maisha hapo hapo. Daktari huyo alijibu huku akiwa anatetemeka. Rais Wedu jibu hilo lilimwingia kama mgonjwa wa malaria anapokuwa ameguswa na maji ya baridi. Msimko wake wago unakuwa sio wa kawaida. Mara kaenda nyuma ya gari akatoa amri mlango ufunguliwe ili aweze kushuhudia kama ni kweli. Walinzi wake walimsaidia kufanya hivyo. Mwili ukatolewa na kweli ulikuwa ni wa kijana huyo. Rais alihisi tumbo likimunguruma. Kijana huyo pia alikuwa kwenye makala ile ambayo hivi sasa watu walianza kuita makala ya kifo. Kifo hiki cha Ephraim Doko kilikuwa ni kama kidumu chenye mafuta ya petroli kutupwa katikati ya moto. Taarifa za kifo cha mchezaji huyo wa kutumainiwa kwa timu ya taifa ya Tanzania zilisambaa kwa kasi ya mwanga. Mitandao ya kijamii ilikuwa busy siku hiyo naambiwa. Haya, kwani mchapa makala mwenyewe anasemaje? Merisiana Thomas Mazinge alikuwa amejifungia ndani ya chumba chake, alikuwa ameshalia kwa masaa 6 na sasa sauti na machozi vilikuwa vimegoma kuendelea kutoka. Watu walimuandama mtandaoni kwa kumuita mchoraji wa mchoro wa mauaji. Ndio alistahili kuitwa hivyo kwa sababu watu watano ambao wameuawa ndani ya masaa 12 yeye aliwaandika kwenye makala yake. Ni wiki mbili tu zimepita toka makala hiyo ishike namba 1 kwa kupendwa nchini humo. Muda uliamua kuwa katili sana. Kwa sasa kila mtu ambaye alikuwa anarudi kusoma makala hiyo alikuwa anaona wazi kuwa mwandishi huyo alikuwa anawacholesha tu watu hao, na sasa hivi ilikuwa ni kazi nyepesi sana wauaji kufanya wanachokifanya. Wananchi walishinikiza jeshi la polisi kumkamata Merisiana Thomas Mazinge kisha wamlazimishe kuwataja wanaohusika na mauaji hayo. Mwandishi huyo alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwa sababu hakuwa anajua chochote kuhusu mauaji hayo. Merisiana Thomas Mazinge alikuwa ni mtu mwenye roho nyepesi sana. Aliona maamuzi sahihi ni kuchukua maisha yake mwenyewe. Hakutaka kuingia kwenye mateso ya kuishi kwenye mikono ya jeshi la polisi kama mtuhumiwa mauaji. Alichukua bastola yake na kuipakia risasi 6. Alizungusha ikakaa sawa. Alisali sala yake ya mwisho na kumuomba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na pia amsamehe kwa kuchukua maisha yake mwenyewe. Huku akiwa anabujikwa na machozi, aliweka bastola yake usawa sikio lake. Nje ya uzio wa nyumba hiyo kubwa ya kisasa ilisikika sauti mara mbili ya bastola iliyokuwa imefyatua risasi. Wahenga walisema maneno yanaumba, na hivyo ndivyo yalivyo maumbo yake yenyewe. Kabla hatujachukua pumziko msikilizaji, kwa kufika tamati ya sehemu ya 9 nikukumbushe tu ndani ya S-Mix App na kuna ipata sehemu ya 10 sasa hivi, na baada hapo subiria msimu wa pili ambao tayari utakuwa unapatikana ndani ya S-Mix hapo pia, au WhatsApp 0677 062 012. Burudani inaendelea. Mapenzi yana uwezo wa kumteka mtu yeyote yule. Hivyo ndivyo tunavyoweza kusema. OX Baduzi ambaye bado alikuwa ndani ya jiji la Dazuli akiwa ameweka makazi yake kwenye eneo la Sixers, alinasa kwa kijana mmoja mtanashati mno. Kijana huyo aliitwa Himidi Saxena, ila alikuwa maarufu kwa jina la Mjomba Hussein. Jina hilo alipewa kutokana na watu wengi kumfananisha jina lake na Sharati Saxena, mwigizaji wa zamani wa filamu za Kihindi ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana kwa kuigiza kama adui. Himidi Saxena alikuwa ni mwanaume pekee kuingia ndani ya nyumba ya Oxy Badus. Japo alimwamini sana, ila alificha vitu vyake na mwanaume huyo hakuwahi kujua kama mwanamke huyo ndiye cha udogo. Usiku ambao mauaji yanatokea, Oxy Badus na Mjomba Hussein walikuwa hapo kwenye mazungumzo ya kimahaba kwa usiku mzima. Hivyo hakuna kati yao wawili ambaye alikuwa na taarifa kama ndani ya jiji hilo kuna msiba mzito. Na hitaji kukujua zaidi. Ni wajua wazazi wako, watu wako karibu, marafiki na wengine ambao wapo karibu yako. Mjomba Hussein alimwambia Oxy Badus ambaye alicheka kidogo kuonesha amefurahishwa na jambo hilo. Bado mapema sana. Hiyo ni hatua ya mwisho kabisa kwenye mahusiano mimi na wewe. Ukishawajua ndugu zangu, moja kwa moja wakati wa kuishi pamoja utakuwa umefika. Mambo mengine yote unakubali, ila hili la kuwafahamu ndugu zako limekuwa ni gumu sana. Okay. Basi nataka mimi nikupeleke nyumbani ukawafahamu ndugu zangu. Ah, usiwe na haraka bwana. Kila kitu kina wakati wake. Hatuna haja ya kuanza kukimbizana na muda kwa jambo ambalo tunaweza kulifanya wakati wote ule. Lakini najua kwamba maisha haya sio yetu. Muda huu tunaweza kuongea hivi na baada ya muda mfupi ujao tunaweza tusiwe pamoja. Au tunaweza kuwa pamoja lakini kikatokea kitu cha kutuzuia kuwa pamoja kama hivi. Hilo nalifahamu vizuri sana. Tunaruhusiwa kukitambua kifo, haturuhusiwi kukifikiria kifo. Kwa sababu kila mmoja wetu atakufa na kila mmoja wetu ana siku na muda wake ambao hatovuka zaidi ya hapo hapa duniani. Halafu jambo jingine, ukiona kwamba kitu hakitokei hivi sasa, ujue wakati wake bado. Na kama hakitokea kwa sababu ya kifo, basi unatakiwa kutambua kwamba hilo jambo halikupangwa na Mwenyezi Mungu. Mazungumzo yao siku ya kuisha vizuri, Oxy Baduzi alijijua yeye ni nani na ndio maana hakutaka kufahamiana na watu wengi. Maisha yake hapo hivyo toka alipokuwa amerudi nchini Tanzania, ni watu wachache sana walikuwa wanamfahamu mwanamke huyo. Alimpenda Mjomba Hussein kwa sababu moyo ukishapendaga sana waga haunaga namna. Akili inaweza kufanya kazi zaidi ya hapo. Baada ya mazungumzo hayo yaliyokuwa yameishia saa 11 alfajiri, Oxy Baduzi aliamua kulala bila kutazama chochote kile kilichokuwa kinaendelea huko mtandaoni. Usingizi mzito ulimchukua mpaka saa 4 asubuhi. Alipojigeuza ndipo alipoamka hapo hapo. Yeye anaamini mtu anapoweza kugeuka akiwa usingizini na kujitambua, basi usingizi unakumeisha. Alipiga push-up zake za kutosha, akanyosha viungo vyake kisha kama ameenda zake bafuni kuoga. Baada ya dakika 10 kupita alitoka akiwa anajifuta maji. Alipokuwa amegusa simu yake, alishangaa kukuta amepigiwa simu mara 6 na Ginling Moritano. Simu ya mtu huyo inapokuwa inaingia kwake waga ni wazi kwamba kuna hatari kubwa inakuja upande wake. Oxy Baduzi alisogea dirishani na kuchungulia nje kama kuna mtu au watu karibu na eneo hilo. Mazingira yalikuwa kimya sana kama kawaida ya eneo hilo. Alihisi kuna kitu hakipo sawa. Ginrig Moritano huwa hapigi simu kutoa salamu. Simu zake mara zote ni za kumpa tahadhari mdukuzi huyo. Aliwasha data kwenye simu yake na hapo ndipo aliposhuhudia maajabu. Kila taarifa aliyojaribu kufungua ilikuwa ni habari inayohusu mauaji ya mtu. 1, 2, 3, 4, 5. Mungu wangu. Oxy Baduzi aliongea kukiwa anashika kifuani, mwili ulikuwa umemsisimuka. Mauaji ya watu watano tena wenye majina makubwa ilisimua sana mwili. Kama watu maarufu wameuawa namna hiyo, je, watu wa kawaida mtaani si wanaweza kufa kwa idadi kubwa sana na watu wasijue? Oxy Baduzi alikaa kitandani na kufikiria kitu haraka haraka. Aligundua Merisha na Thomas Mazinge yupo kwenye hatari ya kukamatwa na jeshi la polisi na angeenda kuteseka dhidi ya kesi ambayo sio yake. Hapo ndipo alipopata wazo la kwenda nyumbani kwa rafiki yake huyo.
Alichukua bastola yake akaijaza risasi na kuipachika kiunoni mwake. Alikuwa na safari ya kukatiza katikati ya jiji, hivyo alijitahidi kubadilisha sura yake kidogo. Alivuta boksi lake la muhimu akavaa glavu kwenye mikono yake kisha akawa amefunua boksi hilo. Kulikuwa na vitu laini kama ngozi nyembamba sana. Alichukua kimoja na kukibandika taratibu usoni. Alihakikisha kimekaa vizuri kwenye sura yake. Alichukua chupa ndogo hivi ya mafuta iliyokuwa ndani ya boksi hilo akapaka juu ya kitu hicho. Alibaki amesimama mbele ya kioo hicho akajitazama. Kitu hicho kikakauka taratibu sana. Baada ya dakika 10 sura ya Oxybadus ilikuwa imebadilika kwa asilimia zaidi ya 30. Ilihitaji kumtizama kwa umakini kama sio kumpima kabisa kama ni yeye. Hata alitabasamu kujiona kwenye muonekano kama huo. Unafanana sana na Oxybadus, aliongea mwenyewe kwa ananyosha kidole kwenye kioo alichokuwa anajitazama mbele yake. Alijaribu kucheka. Hakika waliotengeneza hicho kitu walikuwa na haki ya kulipa pesa nyingi sana. Mtu ni yule yule ila sura imebadilika kwenye namna ambayo hata mama anaweza simtambue mwanae. Hapo sasa alikuwa tayari kutoka, alihakikisha kwamba kila kitu kipo sawa. Alikwapua funguo za gari na kutoka ndani. Baada ya kufunga nyumba alitoka na kuingia ndani ya gari yake, akapandisha vioo na kuondoka kwa kasi sana. Katikati ya jiji kulikuwa kuna vizuizi vingi na ukaguzi ulikuwa unafanyika kwa kushtukiza. Askari wa jeshi la polisi pamoja na wanajeshi walikuwa wanachagua magari na kuyapiga mkono pembeni. Watu walipekuliwa sana siku hiyo. Yote hiyo ilifanyika ili kuona kama wanaweza kumpata mmoja kati ya wahusika wa mauaji yanayofanyika usiku. Oxybadus alisikitishwa sana na hali hiyo. Mara mbili zote alikaguliwa na kuachiwa aendelee na safari yake. Alifika nyumbani kwa Mareshana Thomas Mazinge, na huu ndo wakati ambao risasi mbili zika kutoka nje ya uzio wa nyumba hiyo. Ni yeye Oxybadus ambaye alikuwa anavunja kitasa cha mlango wa kuingia ndani ya nyumba hiyo. Mareshana ambaye muda huo ndo alikuwa yupo kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kujipiga risasi. Aliposikia sauti ya bunduki hiyo, alitupa bastola chini na kukimbilia nyuma ya kitanda chake kujificha. Sitaka kujiua rafiki yetu. Alikuwa ni mwoga sana kwa sababu hakuzoea mambo kama haya. Oxybadus alifungua mlango na kuingia chumbani kwa rafiki yake. Alishangaa kukuta bastola ipo chini. Silaha hiyo ni yeye aliyekuwa amempa ili msaidie kujilinda. Marisha alipokuwa amesikia hatua za mtu akiingia ndani aliogopa sana. Moyo ulikuwa unadunda kama unataka kutoka kwenye kifua chake. Uko wapi? Wewe binti uko wapi? Marisha kuamini kusikia sauti ya rafiki yake. Alihisi kama vile hajasikia vizuri, ila Oxybadus aliendelea kumtafuta huku akiwa anamuita. Alimfanya Merisiana kushusha pumzi ndefu. Alimshukuru Mwenyezi Mungu kisha akameinuka kumtazama mtu huyo. Moyo wake ulilipuka kwa hofu baada ya kukutana na sura asiyoifahamu. Usiogope, ni mimi. Ni mimi, usiogope. Oxybadus alimwambia rafiki yake huyo huku akifungua boksi lake alikuwa amebeba vitu vyake vya kubadilishia sura. Hapana, sio wewe. Sio wewe Lee. Ni mimi, usiogope. Hebu sogea hapa, hatuna muda wa kupoteza hapa. Oxybadus alimwambia rafiki yake huku anamshika mkono na kumkalisha kitandani. Alimfuta jasho usoni kisha kama amefanya ndivyo kama amefanya kwenye sura yake. Walikaa kimya kwa dakika 15 na kweli kitu hicho kilipoteza sura ya Marisiana. Huu ni wakati mgumu sana kwako. Jeshi la polisi litakutafuta kila kona jijini. Hivyo nataka kwenda kukuficha sehemu mpaka pale mambo haya yatakapokuwa sawa. Oxybadus alimwambia rafiki yake huku akiwa anamgusa shavuni. Marisiana alikuwa amepoa kama mtoto mdogo. Aliwahi kukamatwa na jeshi la polisi mara kadhaa kutokana na vijana wake kuchapa taarifa ambazo ilikuwa zina wakosoa viongozi, ila hakuwahi kukamatwa na kwa kosa linalohusu mauaji. Hivi ndivyo ni paka usoni nini? Merisiana alikuwa ameuliza kwa upole huku akiwa anajishika usoni na kusogea kwenye kioo. Macho yake hayakuamini alichokiona. Sura yake ilikuwa imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Li, ni nini hicho? Hii ni makeup ya haraka sana ambayo inatumiwa na watu kutoroka kwenye wakati ambao anakuwa anatafutwa. Hapo polisi ili wagundue kwamba ni wewe ni mpaka wakupime alama za vidole. Kwa sababu hata akiwa na picha yako mkononi bado hawezi kabisa kutambua. Ina maana nikiweka maji yote natoka, haiwezi kutoka sababu ni mpaka mafuta juu ya hicho kitu. Ila kuitoa kuna dawa ambayo unapaka basi inakuwa inajifuta taratibu. Du, haya yote unayapitia ndugu yangu. Sasa nikipaka mara mbili tatu sitaharibika sura? Ni kipi nafuu? Sura yako iharibike au kupigwa virungu na polisi kwa hili? Oxybadus alimuuliza swali Merisiana ambaye alishindwa kujibu kutokana na rafiki yake kuonekanika kuwa serious sana. Hakuwa na muda wa kupoteza. Merisiana alikuwa amechukua vitu vyake muhimu kisha walitoka na kuingia kwenye gari. Oxybadus alikuwa anaenda kumficha Merisiana mpaka pale hali itakapokuwa shwari. Oxybadus alikuwa ni rafiki wa kweli wa Merisiana. Hakutaka kumtupa kwenye kipindi kigumu ambacho anaweka kabisa kwamba asingeweza kumudu kupitia. Gari ya Oxybadus ilivuka vizuizi vyote na ikafanikiwa kwenda pembezoni mwa jiji la Dazodi kwenye mji mdogo unaojitegemea kwa kila kitu, mji wa mafundi seremala. Mji uliojengwa kwa mbao tupu.
Ni Pali ndipo alipokuwa anakwenda kumficha. Oxbaduzi alitoa kitambulisho chake kisha kama ameruhusiwa kuingia ndani ya mji huo. Kwa Merisiana alikuwa ni maajabu. Hakuwahi kufikiria kama rafiki yake ana kitambulisho kinachoweza kumpitisha getini hapo. Jidazuli lilikuwa na miji midogo miwili ambayo huwezi kuingia bila kitambulisho cha eneo hilo. Mji mmoja ni huu Pali na mji wa pili ni ule anaoishi Macmillan Nicolette na watoto wake 6. Huku alipoleta Merisiana hata polisi hawaingii kwa sababu wao wanaamini Pali sio sehemu anayoweza kuingia mhalifu. Wakati yote hayo yanatokea, TXO alikuwa jijini Casablanca, maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano makubwa ya Afrika alikuwa akiendelea vizuri sana. Kwenye ulimwengu wa michezo, nidhamu ni silaha kubwa sana kwenda nayo popote pale. Bila nidhamu hauwezi kufika kilele cha mafanikio kwenye michezo bila kujali una kipaji kikubwa kiasi gani. TXO aliishi na hicho kitu popote pale alipokuwa anaenda. Ndani ya ukumbi wa kucheza mchezo wa pool table wa Ismail, wachezaji kadhaa walikuwa wamesimama wanamshangaa namna alivyokuwa anafanya mazoezi peke yake kwa zaidi ya masaa 4. Masaa 4 ya kuizunguka meza akisimama na kuinama mara kadhaa. Ilimtaka mtu mwenye utimamu wa mwili. Kwa TXO ilikuwa ni ratiba yake ya kila siku. Na alipokuwa anafika mwisho hakuwa anajihisi kuchoka sana. Minong'ono ya vijana hao wakimjadili kwa lugha ya Kiarabu zilikuwa ni kelele tu kwenye masikio yake. Hakuna alichokuwa anaelewa. Baada ya kutimia masaa 5 alimaliza mazoezi yake kwa kufanya sara kwa dakika kama 10 hivi. Alifungua fimbo zake na kuzirudisha kwenye mikoba yake. Msaidizi alikuwa naye alibeba kisha akawa ametoka pamoja. Ule alikuwa amefika na gari nje ya ukumbi huo. Aliingiza vifaa vyake kisha kama amemlipa msaidizi wake na kuagana naye, kijana mdogo wa Kiarabu. Aliingia kwenye gari kisha kama ameondoka kurudi hotelini. Kwa sasa hivi ule ndiye ambaye alikuwa ni mlinzi wa TXO. Rais wetu hakutaka TXO aende popote pale bila ulinzi. Aliamini kwamba anaweza kushambuliwa na wasiomtakia mema. Wanaojua kuchungulia walishaona TXO ni fimbo nzuri sana kukuongoza njia. Tofauti na siku mbili ambazo ule alikuwa anamfuata TXO hotelini, alikuwa mchangamfu sana. Siku hiyo alikuwa amepoa na alionekanika mwenye mawazo mengi sana. TXO alimeza mate na kutokuuliza kitu mpaka pale walipofika hotelini baada ya kuoga. Akiwa anajifuta maji alimuuliza nini ambacho kimefanya mpaka awe kwenye hali kama hiyo. Kwa masikitiko makubwa ule alimwambia TXO kwamba amepoteza moja ya watu muhimu sana kwenye maisha yake. Miaka 9 iliyopita nilikuwa niko mtaani tu hivi, sina kazi wala sina maisha yote ile. Hicho ndio kipindi ambacho maisha yalikuwa yamenipiga mpaka nikawa sielewi kama duniani nilikuwa nimekuja kuishi au kuwa mfano kwa wengine. Namna gani mtu mwenye maisha magumu, kula tumbo langu tulikuwa linanisumbua sana. Sikuwa na mwili huu hapa. Nilikuwa mwembamba sana na hakuna ambaye alikuwa anajua kama mimi nina mwili kiasi hiki katika asili yangu. Basi siku moja nilikuwa nimepata kazi ya kwenda kuchuna mbuzi huko. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi yoyote ile bila hata kujali malipo ni kiasi gani. Nilienda kuchuna mbuzi, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kama mnavyojua kazi yoyote ile unapokuwa unaifanya kwa muda mrefu inakuwa ni ngumu sana. Jioni ilipofika nilikuwa nimepewa 10,000, nilishukuru sana na kurudi nyumbani. Sasa kama unavyojua kazi ya kuinama kiuno kinauma sana. Kiuno kiliniuma usiku huo kama mtu ambaye alikuwa ameniwekea chuma cha moto hapa nyuma. Kiuno kikaleta homa kali sana ambayo ilikuwa imenilaza ndani. Basi homa hiyo ilimleta bosi mwenye wale mbuzi nyumbani ninapoishi. Yaani yule dada ule alishindwa kuendelea kusimulia, alianza kulia. TXO alisikitika sana kumuona rafiki yake akilia. Kumuona mtu wa kazi kama ule akilia ni wazi kabisa alikuwa anapitia maumivu makali sana mwilini mwake. Ule alilia sana, kila alipokuwa anahitaji kunyamaza ndipo hisia zilipokuwa zinamzidia na kujikuta analia zaidi. TXO alitoka kwenye chumba hicho ili kumpa nafasi ndugu yake apunguze maumivu kupitia machozi yalikuwa yanamtoka. Baada ya dakika 20 akarudi ndani ya chumba hicho na ule akaendelea kumsimulia kuhusu huyo dada. Tupumzike kidogo msikilizaji, kwenye sehemu ya 9 tutamalizia simulizi katika sehemu ya 10. Wewe unahisi dada yupi kati ya waliokuwa wameuawa? Unahisi dada yupi kati ya wale waliouawa? Ni watu wawili tu, Kasiana na shangazi wa taifa. Unafikiri nani alikuwa amemsaidia huyu mtaalamu wetu wa kuitwa Ule mpaka kufika hapa alipo? Ni bosi wake yupi huyo? Katika sehemu ya 10 msikilizaji, tutakuwa tuna mambo mengi ya kutaka kuyajua. Kumbuka walikufa watu 7 ndani ya masaa 21. Wamesha kwenda na maji watu 5. Bado watu wawili, alafu wabaki watatu wa mwisho. Basi katika sehemu ya 10 tutakuwa na mengi ya kuyasikia msikilizaji, ambao ndani ya SMX hapa inapatikana na WhatsApp 0677062012.
Ukifuata hapo kama unatumia iPhone utaweza kupata maelekezo ya kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 10 kwa burudani zaidi ndani ya Watatu wa Mwisho, The Last Three. Ciao.